Umuhimu huo wa kikao hiki, basi na mimi nizungumze machache kama mtaalamu wa serikali. Lakini kabla sijazungumza, nami niungane na watangulizi wasemaji waliozungumza, kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyochapa kazi na namna alivyodhamiria hasa kuwaletea maendeleo wananchi wake, na Kyela tukiwemo katika azma yake hiyo. Sisi Kyela hajatuacha, na uthibitisho ni ule ujio wake. Ametoka Kyela akiwa amefurahi, na furaha yake imedhihirisha kwa namna maombi yaliyotolewa siku ya mkutano pale na utekelezaji uliofanyika. Nafikiri wote mmeona. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nikupongeze wewe binafsi pamoja na waheshimiwa madiwani kwa namna tulivyoshirikiana kipindi kile cha ujio wa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa madiwani walijitokeza kwa wingi, lakini hawakujitokeza wao tu, kwenye matukio mbalimbali yaliyopo mbele yetu yanayokuja ya serikali. Unajua hivi karibuni tutakuwa na mwenge, na hivi karibuni pia au tupo ndani ya kipindi cha sensa, na imani imefanya kazi kubwa ya kuhamasisha wananchi hadi kufanikiwa mafanikio tunayopata kwenye uandikishaji. Pia nyie waheshimiwa madiwani mna mchango wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nirudi kwenye hoja za maendeleo ya halmashauri yetu. Mimi nafahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, uhai wa halmashauri unatokana na mapato. Tunavyoweza kusimamia vizuri mapato na tunavyoweza kusimamia matumizi, ndivyo tunavyoweza kuweza kufikiria kufanya mambo mengi ya kimaendeleo kwenye halmashauri yetu. Halmashauri yetu kila mwaka tunatenga bajeti, tunatengeneza bajeti, tunapitisha bajeti kwamba tutakusanya kiasi fulani na tutatumia kiasi fulani. Na bahati nzuri kwa muda sasa tumekuwa tukikusanya mapato zaidi ya 100%. Sasa mimi ninapenda sana kushauri kwenye eneo hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba basi mapato yetu tunayokusanya yaweze kureflect maendeleo ya wilaya yetu, ya halmashauri yetu, kwa sababu yapo maeneo ambayo unaona kabisa kwamba bado hatufanyi vizuri. Sasa waheshimiwa madiwani, nyinyi ni wajibu wenu kusimamia kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu kwamba serikali ilikuwa imeelekeza kuwa na matumizi kila mwaka kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kwa kata, kwa kila kata, kwa kata moja moja kulingana na makusanyo. Na mnafahamu namna serikali inavyotoa pesa kwa wingi kwa ajili ya miundombinu mbalimbali ya maendeleo kama shule, zahanati, vituo vya afya, kwa sababu pamoja na kuelekeza kwamba mapato ya ndani yatumike kujenga kituo cha afya ya kila mwaka kimoja kwa kata, lakini na yenyewe bado haijabaki nyuma. Ndio maana leo unaona halmashauri ya wilaya ya Kyela ina vituo vinne vinajengwa kwa wakati mmoja. Kimoja ni cha halmashauri mapato ya ndani, lakini vitatu ni vya serikali kuu. Lakini hatujafanya vizuri kwenye makusanyo ya mapato ya ndani kwenye ujenzi wa vituo hivi. Leo hivi nenda Ngana kaangalia kile kituo ambacho kimejengwa kwa mapato ya ndani kimekwama, almost kama kimesimama.
Kuna jengo la OPD nimeona limekamilika, limepigwa rangi na nini, inaweza kuwa limekamilika pengine 95% hivi 8, lakini kuna majengo yanayofuata kule nyuma yamesimama, na tulitarajia kwa mwaka ule uliopita ile kituo cha afya kile kiwe kimekamilika, pengine mwaka huu twende kwenye kata nyingine, lakini tumekwama katika maeneo haya. Sasa niombe waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusimamie kwa karibu eneo hili la utekelezaji wa maagizo ya serikali yanapotolewa juu ya namna ya kuwaletea wananchi huduma kama za tiba wa ujenzi wa vituo vya afya kwa kila kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyozungumza kwamba ustawi wa halmashauri ni mapato. Kuna tatizo mpaka sasa hivi juu ya kuibua vyanzo vipya vya mapato. Bado tunavyo vyanzo vile vile ambavyo wanaita conventional, yani ni vile vya kawaida tu, hata ukienda mtu yote hata anakuwa, lakini hatuna utaratibu wa kuibua vyanzo vipya vya mapato. Ameongea hapa Mheshimiwa Diwani wa Bondeni, ameuliza swali la kwamba kama halmashauri ina mpango gani wa kuwa na maeneo ambayo kama leo wanakuja watu kuja kuwekeza, kwa mfano Kyela, tunawaambia kama halmashauri kwamba njooni na eneo tunalo, hatuna. Nafahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kampuni moja ya mafuta ya serikali nini TPDC, nafikiri kampuni yake Tanzu imeomba eneo Kyela square mita 4,000 sijui 5,000 kwa ajili waje kujenga depot, maghala ya kufikishia mafuta. Sasa sina hakika kama halmashauri tunazo hilo eneo. Tumeombwa, sidhani kama wamejibiwa, na wanaweza kushindwa kujibiwa kwa sababu hamna eneo la namna hiyo. Lakini pia TANESCO wana mpango wa kujenga substation. Sijui kama wamepata eneo kama kujenga substation. Na substation, ndugu zangu, umuhimu wake ni kwamba sisi tuko mwishoni, tunapokea umeme kutoka Mwakibete, kitu kama hicho Mwakibete kule Mbeya. Tatizo lote la umeme likitokea Mbeya au likitokea Tukuyu, na sisi huku tunaathirika. Lakini tukiwa na substation ambayo inapokea umeme moja kwa moja kutoka kwenye chanzo, hatuna sababu sisi ya kuathirika kwa tatizo lolote. Tukiathirika maana ni kwenye chanzo pia, watakuwa wameathirika nchi nzima. Kwa hiyo upo umuhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwa na utaratibu wa kupata maeneo. Kama watu binafsi wananunua maeneo, ukipita humo njiani barabarani humo unaona maeneo yamesafishwa, ukiuliza nini, nasema kuna mtu kanunua hapa anataka kujenga nyumba. Kama mtu binafsi anaweza kununua eneo, kwa nini halmashauri siweze? Mimi nitoe rai, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili, kupitia ardhi na imani tunaweza halmashauri tukatengeneza vyanzo vya mapato ambavyo vinaweza kuisaidia halmashauri yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kama tunaridhika na kile kinachoendelea kule boda. Kule boda tuna yadi ambayo inapaki malori yetu pale, lakini ile yadi imekuwa finyu. Sijui tumefikiria nini kama halmashauri kupanua, kwa sababu badala yake sasa watu binafsi ndio wanachukua yale malori wanakwenda kupaki kule, maana wao ndio wanapata mapato ambayo tungetegemea angekuwa ya halmashauri. Waheshimiwa madiwani, nimeona nieleze hili kama changamoto kwamba hatujafanya vizuri sana kwenye kuweka eneo lile vizuri la boda, ili malori yawe yanaingia na mapato yote yaelekezwe kwenye halmashauri ili tuwe na maendeleo. Kwa hiyo nitoe hilo kama kwenu waheshimiwa, ili mjaribu kulifanyia kazi kwenye bajeti zijazo kuona nini tunaweza kufanya. Mimi siamini kama halmashauri inaweza kushindwa kununua ardhi. Kama mtu binafsi anaweza kununua akamtoa mtu akafanya shughuli zake za kimaendeleo, halmashauri tunashindwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nilieleze jambo moja la tunayo changamoto ya udumavu, waheshimiwa madiwani na Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwenye halmashauri, kwenye mkoa wetu hatujaelezwa vizuri kwenye eneo la udumavu wa watoto wetu, na udumavu huu unatokana na ukosefu wa lishe, ukosefu wa lishe au mpangilio wa chakula. Sasa ni jambo ambalo kidogo ukiwa mkoa wa Mbeya au Kyela unazungumzia kuna udumavu, hili jambo halieleweki. Niombe waheshimiwa madiwani tuhakikishe tunalisimamia eneo hili ili tuondokane na changamoto hii ya udumavu kwa watoto wetu. Tushirikiane na wataalamu ili tuondoe changamoto hii ya udumavu kwa watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze pia swala la limezungumzwa hapa, swala la upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa kwamba kunakuwa na ucheleweshaji. Kwanza niseme kwamba pale kwenye ofisi inayoshughulikia vyeti tuna mtaalamu mmoja ambaye ndio ameletwa na wizara inayosimamia masuala ya vyeti, hii Wizara ya Sheria na Katiba. Sasa bahati mbaya inatokea kunapojitokeza na maombi, kwa mfano ya kama ilivyo sasa hivi ya maombi ya kwenda JKT au kunapotokeza maombi ya ajira fulani, ujio wa waombaji wa hivyo vyeti unakuwa ni mkubwa sana kuliko uwezo wa yule mtumishi ambaye ni mmoja kuweza kufanya hiyo kazi. Lakini pia swala hili linahitaji umakini sana, na si swala unaweza kumposi mtu toa toa toa. Inahitaji umakini sana. Juzi kuna kijana alikuja pale akihitaji apate cheti cha NIDA au cheti cha kuzaliwa, lakini alikuja na cheti chake cha form 4 cha darasa la 7 akisema amemaliza shule ya msingi Ipyana na amemaliza 2018. Cheti ukikiangalia haraka haraka unaweza kusema ni kweli cheti chake, lakini mwisho siku ikagundulika kwamba kile cheti alifoji. Baadaye akakiri mwenyewe kwamba bwana, mimi nilimaliza 2014, hapa ilikuwa tu najua huko mbele kuna maombi ya JKT, kwa hiyo ndio maana nilibidi nikatengeneza hiki cheti, tukamkabidhi. Nafikiri tulimkabidhi mkuu wa kituo ili akashughulike nayo. Kwa hiyo mnaweza kuona umakini ambao unahitajika wakati wa kufanya ile kazi, na sisi tumejitahidi sana kutoa ushirikiano. Tulifika mahali mimi nikamwelekeza Dasi amuongezee hata PS wangu mmoja amuongezee pale ili wafanye ile kazi kwa ufanisi, kitu ambacho na imani kimefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, singependa nichukue muda mrefu sana kuelezea, lakini nifike tu niseme kwamba waheshimiwa madiwani tujitahidi sana kuwa karibu na uendeshaji wa halmashauri yetu. Zipo changamoto nyingi, ukisoma hata hizi taarifa za ukaguzi unaweza kuona namna gani mambo ambavyo hayaendi vile ambavyo ulitegemea. Kwa mfano, tunaambiwa namna pesa ambazo zilipaswa pengine ziwe zina risiti, pesa ambazo zilipaswa ziwe zimeingizwa kwenye vitabu, mamilioni ya pesa. Sasa hizi si au pesa ambazo zilipaswa ziende benki hazijaenda. Sasa najua kwenye halmashauri, kwenye vikao vyenu kuna kamati ile sijui inahusu fedha nafikiri. Haya yote nayaona, ningeomba basi ifike mahali wawe wakali kwenye eneo hili. Kama mtu hajapeleka pesa hapo, kuna pesa zaidi ya milioni karibu 200 na hazijaenda benki. Kwa nini ziende benki? Na hazijaenda benki kwa muda gani? Milioni 200 ni hela ndefu. Kuna pesa zaidi ya milioni sijui 100 na hela za mafuta sijui ambayo haieleweki, hamna vitabu vile vya kuidhinisha matumizi ya mafuta, logbook. Haya mambo waheshimiwa madiwani tuyasimamie kwenye halmashauri yetu ili tutoke hapa na nyinyi muwe na mkumbukwe baada ya kuwa mmemaliza muda wenu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo kuhusu suala la pembejeo.
Swala la pembejeo za ruzuku, ni kweli Mheshimiwa Rais ameruhusu zitolewe pesa. Kimsingi wote mfahamu, unapozungumza pembejeo za ruzuku, mnajua msimu uliopita mlikuwa mnanunua mbolea kwa 130,000. Sasa hiyo bei sio kwamba kwa wauzaji hao imeshuka. Hiyo bei sio kwamba kwa wauzaji hao imeshuka, isipokuwa serikali imeshusha kwa kutokwa kwamba nyinyi lipeni pungufu 70,000, serikali inatoa 60,000. Kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambayo imeruhusu kwamba basi ili wasaidie, kwa sababu kile kilio cha msimu uliopita kilikuwa kikubwa sana. Kilio kilikuwa kikubwa na kilio kimemfikia, akaona sasa hata bajeti ya Wizara ya Kilimo, wote ni mashahidi kwamba imeongezeka maradufu kutoka bilioni 254 mpaka bilioni 954. Kwa hiyo imeongezeka maradufu maradufu ili kukidhi pamoja na mambo mengine kilio cha wakulima. Kwa hiyo tunajua wapo wajanja wachache wanaweza kutumia mwanya huo kutaka kujinufaisha. Sasa ndio maana umekuja huu utaratibu wa usajili, lakini bado unaendelea kuleta changamoto. Mtu ana shamba lake ngano, anaishi Ipinda, basi anataka aandikishwe Ipinda. Sasa utaratibu ulitakiwa ukione, huwezi kuandikishwa mpaka uoneshe shamba. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama shamba lako liko Njombe, basi nenda Njombe kaandikisha. Haiwezekani unaishi Ipinda hapo unasema kwamba mimi kwa sababu naileta maendeleo Ipinda nachangia, lakini shamba liko Njombe, na utaratibu nataka lazima shamba lionekane. Sasa eneo hilo ni vyema kama alivyoshauri Mheshimiwa diwani mmoja hapa kwamba ni vyema tukawape elimu wananchi wetu kwamba lengo la serikali sio kutaka kumwacha, alikusudi kumwacha mkulima hata mmoja. Wakulima wote waandikishwe ili wapate pembejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ujenzi wa barabara, TARURA ni kweli ndio washughulikiaji wa barabara.